Niliona jana wakiwa hapo wakiongea matope. Niliona kwanza waki mimic the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Wakianza kusema oh, ati anaongea sauti ndogo, sijui nini. Nyinyi wanaume wazima, mna haja nini na mwanaume mwingine? Kwani nyinyi sio straight? Why are you talking about the formation and the making of another man? Kwani nyinyi hamuna mabibi? Mwanaume mwingine unaheshimu mwanaume. Huwezi anza kumimic Deputy President of the Republic of Kenya. Yeye ni mwanaume, nyinyi ni wanaume, nyinyi mnaenda huko kumimic yeye. Ni kama nyinyi mko katika ile kikundi cha LGBTQ. You should not be talking about another man. Ile ambayo mnaenda kuzungumza, it should be the agenda of this country. Wacha kuenda tu kutusi viongozi ambao wako kwa ofisi. Na nyinyi mnajua mkipewa nafasi hamwezi. Ati unakuja kutuambia hapa wewe ati unashinda ukisema wewe movement yako inaitwa one term. Na wewe mwenyewe watu ukimaliza the entire term ulifanya half term. Wewe mtu ya half term unaongea juu ya one term. Na ulishindwa kuconvince wabunge wachache wakupatie kura ndio uweze which capacity do you have ndio uweze kufanya mtu one term? Hatunaweza kusema sijui nimekuja kusikiza ground. Ground gani? Na ground yako ni moja tu. Ukiamka asubuhi Wamunyoro. Ukiwa lunch time Wamunyoro. Ukiwa jioni Wamunyoro. Haujui kwingine. Wewe ni mtu bure bwana, hakuna mtu unatishia. Hauwezi kutisha rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto. Hapa Kisii tunasema namna gani? Nani rais? Samoei. So mnaambia aje yule mtu ya Wamunyoro? Mnaambia aje Wamunyoro? Mnaambia aje Wamunyoro? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Because you cannot be moving around the country alafu naambia sisi ati kwamba 2027 kutakuwa na vita Kenya hii. Sisi kama jamii ya Mkisii hatutaki vita kwa sababu tuko kila mahali Kenya mzima. Ukileta vita utaharibu. Hatutaki vita. In any case hauna capacity ya kupanga vita anyway. Wewe unatisha nani? Unakaa kijiji moja unatishia nani vita? Tunakuambia ushindwe. Wewe ndio mtu ambaye wakati ulikuwa na power ya deputy president au kutafuta nafasi ukuja hapa Bomachoge, haukukuja hata uchangie kanisa moja, ulienda tu mlima, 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 mlima. Hata sisi tuko na milima bwana, wacha kututishia sisi.
And some of our colleagues, we want to advise them for free. You cannot become the president of Kenya by rotating around one mountain. Just rotating around one mountain, unaamuka mlima, lunch mlima, jioni mlima, unaota mlima. Kenya will not work like that. Sisi ambao tunatoka mlima Elgon tutasema nini? Wale wa milima milima ya Kisii hapa mtasema nini? Wale wa milima ya Homa hapa Homa Bay watasema nini? Lazima to preach the unity of our country. Kama Mkenya yeyote popote alipo, lazima tumupe nafasi kujivunia kuwa Mkenya kuliko kujifanya ati sisi ndio superior. There is no superior community in this country. And there are no superior people in this country. Rais wetu William Ruto alikuwa anauza kuku. Amepanda kwa sababu Mungu amemwezesha, amekuwa rais wetu.
Ile kazi kanisa inafanya, hiyo kazi malengo yake ni sawa na malengo ya serikali. We have the same objectives. Kanisa inasema tusiibe, tusiharibu sijui nini, tusiingie kwa maovu, tusiwe walevi wa kupindukia, tupendane. The same message ambayo kanisa inasema, hata serikali au chiefs wetu na hao watu tumeweka hapa wa usalama ni wa kulinda usalama, kuhakikisha kwamba hakuna ukora, hakuna maovu katika jamii. Kwa hivyo malengo yetu watu ya serikali ni sawa na malengo ya kanisa. We have similar objectives. Ni vile kanisa iko na superior mandate ambayo inatayarisha binadamu kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Unajua hii yetu ya serikali ni ya maisha ya duniani hapa, lakini kanisa wangetaka tuishi maisha mazuri hapa Na baadaye. Ni kweli si kweli jameni? Si ni kweli jameni? So we have a lot of respect with the church. Hatungetaka kubishana na kanisa, na sisi tutashirikiana na makanisa kulingana na vile kanisa inataka. Kuna makanisa mengine wanasema hawataki michango. Tutaheshimu hao ambao wamesema hawataki michango. We have no problem. We cannot force ourselves on something they don't want. Lakini makanisa mengine mengi yametuambia hawana issue, kwa sababu sisi ni Wakristo. Tujumuishe na Wakristo wale wengine, tujenge makanisa, because even us as leaders we are just Christians like everybody else. Pia wale wangetaka tuwasaidie, we will also respect their decision, and that's why we are here today. Tungetaka kujiunga na nyinyi kujenga makanisa yetu, kusimama na kanisa. Sisi kama serikali tunaheshimu kanisa, kwa sababu kanisa ndio sauti ya jamii, na sisi wale ambao ni viongozi, kabla tukue viongozi, kwanza kabisa sisi ni Wakristo, na tungetaka huduma ya kanisa ili tuwe watu wema, ndio tukiondoka duniani hata sisi tupate uzima wa milele. So tuko hapa kwa sababu tunaamini kazi ambayo kanisa inafanya ni kazi nzuri ya kutusaidia sisi zote wananchi, viongozi, tuishi maisha mazuri, tuachane na maovu, tushughulikie taifa letu na tupendane, makabila yote na watu wote tupendane, tuwe kitu kimoja. Na sisi tuko na heshima sana na kanisa. Nimeona juzi kuna watu walikuwa wanataka kutuingiza katika mizozo baina ya serikali na kanisa, na sisi tukakataa kabisa. Tukasema hatungetaka ubishi wowote kati yetu, watu ya serikali ama wanasiasa na kanisa, kwa sababu kwanza sisi ni Wakristo. Sasa tukibishana na kanisa tutaenda kuomba wapi? Tutaenda wapi ili kuhudhuria ibada zetu?